Watu wote. Lazima tutafute kwa bidii amani. Unaona, mbona siku hizi siongei vizuri na mchungaji Yohana? Tafuta amani na yeye. Haleluya. Kuliko kuanza kumvuta Renato Zaume. Mbona siku hizi mchungaji Yohana ananiangalia jicho baya? Yaani kila nikikutana naye tu ananiangalia jicho baya. Tafuta amani na yeye. Ongea naye ujue shida ni nini. Kwa nini kila nikimaliza ibada nikitaka kumsalimia mchungaji Yohana ananikimbia? Tafuta amani na yeye. Haleluya. Wapendwa, kukaa kwetu hapa hakutakuwa na maana kama hatutaishi kwa amani. Hakutakuwa na maana yote. Tafuta amani na watu, tutaamini Roho Mtakatifu anatenda kazi juu yako. Maana Roho Mtakatifu anapoachilia karama, tunajua anataka kutuunganisha. Sababu ya nne, kuleta utukufu wa Mungu. Sababu ya nne, kuleta utukufu wa Mungu. Na unaweza ukaandika Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 11. Sababu ya nne, kuleta utukufu kwa Mungu. Mungu anapoachilia karama ni kwa ajili ya kuleta utukufu kwake. Petro wa kwanza sura ya 4 mstari ule wa 11. Anasema mtu akisema na aseme kwa mausia ya Mungu. Mtu akihudumu na ahudumu kwa nguvu alizojaliwa na Mungu. Tunaenda sawa sawa? Narudia, mtu akisema na aseme kama mausia ya Mungu. Mtu akihudumu na ahudumu kwa nguvu anazojaliwa na Mungu, ili Mungu atukuzwe katika mambo yote kwa Yesu Kristo. Utukufu na uweza una yeye hata milele na milele, na unaweza ukanisaidia kusema amina. Hivi ndivyo ambavyo Mungu anafanya. Anatupa karama. Tumejifunza vizuri sana kwenye shule ya Jumapili. Mungu anaachilia karama za rohoni kwenye kanisa, si kwa ajili yetu. Anaachilia ili uwepo wake uweze kudhihirika katika kanisa na utukufu umrudie yeye. Kupitia kwenye hizi karama za rohoni utakuja kugundua kwamba kila mmoja wetu anapaswa kuwa na unyenyekevu sana. Na hapa ndipo tutakapokuwa tunamrudishia Mungu utukufu. Tuache yale majigambo. Tuache yale majigambo. Shapata kiongozi hapa anasema bila yeye, anasema yeye ndio muombaji mkuu wa hili kanisa. Anasema bila yeye kanisa haliendi. Na mimi nikaa najiuliza, hivi huyu ndio Roho Mtakatifu? Inawezekana Roho Mtakatifu labda yuko kwa njia ya yeye, sisi wengine ni sijui, unanielewa? Ndugu, ukiwa na tabia ya namna hiyo uko karibu na kufa kiroho.
Amina.
Ukianza ile tabia kwamba bila mimi kwaya haimbi, uko karibu kuisha. Nakwambia uko karibu kuisha kabisa. Ukisema bila wewe mambo hayaendi kwenye kanisa, kwanza sio kweli. Mungu anasema hata mawe anaweza akayainua kwa ajili ya utukufu wake. Anaweza. Kwa hiyo ninaomba wanangu tulione jambo hili kwamba Mungu anapotupa karama ni kwa ajili ya utukufu wake yeye mwenyewe, sio kwa ajili yetu. Tuache majigambo na tambo, vijana wanasema. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na Mungu akikupa neema ya kuwa na karama, unapaswa kujitambua, na ukijitambua utaelewa kwamba utakuwa tayari kutumika wakati wowote. Haleluya. Utakuwa tayari kutumika wakati Biblia inasema wakati unaofaa na usio Ndio.
Wote. Na usiofaa.
Kuna wakati huhitaji kusukumwa. Huo ni wakati usiofaa. Haleluya. Huhitaji kusukumwa. Huhitaji kubembelezwa. Marita, njoo basi utuimbie kale ka chorus kale. Unaimbaga vizuri. Tuhitaji kukubembeleza, si ndio? Wewe ukiona unasimama kwenye nafasi yako. Haleluya. Kwa sababu ni kwa ajili ya utukufu wa nani? Wa Mungu. Sababu ya tano, kutujenga, kututia moyo na kutufariji. Sababu ya tano kwa nini Bwana Yesu ameachilia karama hizi ni kwa ajili ya kutujenga, kututia moyo na kutufariji. Andika Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Kutujenga, kututia moyo na kutufariji. Nitafafanua moja baada ya jingine. Kwa hiyo unaweza ukaandika baada ya hapo kujenga, kutia moyo, kufariji, alafu nitafafanua. Ninasema tena sababu ya tano kwa nini Yesu Ameachilia karama za rohoni ni kwa ajili ya kutujenga, kututia moyo na kutufariji. Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Tunaanza na kutujenga. Mungu anatujengaje? Biblia ya Kiingereza inasema edification, au Biblia nyingine inasema strengthening au building up, kutujenga. Lugha nyingine ya Kiingereza inasema to promote their spiritual growth. Kutujenga maana nini? Inatusaidia kukua kiroho. Kukua kiroho. Karama za rohoni zinapodhihirika katikati yetu, utaelewa kwamba kila mmoja anakuwa na ile hali ya kujiona kwamba tunapiga hatua katika safari ya wokovu. Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Halo? Roho Mtakatifu akidhihirika katikati yetu inatusaidia sisi kujiona kwamba tunapiga hatua kiroho. Kwa hiyo unaona namna ambavyo tunakuzwa na Bwana. Hili ni tendo zuri sana la kiroho linatendeka na Roho Mtakatifu mwenyewe. Lakini utagundua pia kwa sababu ya karama za rohoni kunakuwa na namna ambavyo Mungu anakuwa anatutia moyo. Anatutia moyo. Na wazungu wanasema kutia moyo ni kuencourage. Hello? Unajua hata wewe Mungu akikutumia kwa karama za rohoni, utaanza kuona wewe mwenyewe inaanza kukusukuma kutamani Mungu afanye mambo zaidi kupitia wewe, si ndio eh?
Amen.
Kama ni mwimbaji, nimeona watoto wangu hapa mara kadhaa kwa miaka hii mitatu ya huduma yetu, kuna watu walikuwa hawajui kuimba kabisa, wanaimba flat screen kama mimi, lakini siku hizi wakishika mic unaona wanaimba na unauona utukufu wa Mungu. Kama mtu akihudumu hivyo, utamuona anaanza kutiwa moyo kusonga mbele zaidi. Bwana asifiwe. Mungu akikutumia umeenda kumwombea mtu akaponywa, itakutia moyo uzidi kusonga mbele zaidi. Bwana asifiwe. Lakini utaona jambo la tatu, anasema Mungu anatufariji. Karama za roho zimetolewa ili kutufariji. Amina. Waingereza wanasema consolation or comforting. Hallelujah. Inatufariji karama za rohoni zinapokuwepo. Mara nyingi tu, kwa mfano karama ya unabii inapodhihirika, mara nyingi sana Mungu anazungumza maneno ya kututia moyo na kutufariji. Kama tunapita kwenye kipindi kigumu, utaona Mungu ataachilia neno la kinabii kwa ajili ya kutufariji katika mazingira ambayo tunapitia. Hata inawezekana ukawa ni mtu peke yako, Mungu akakuletea neno la kinabii kwa ajili ya kukufariji kutokana na mazingira ambayo unapitia. Haleluya. Na mimi ninakuombea Bwana asiache kusema nawe akufariji kwa jina la Yesu. Anasema kwenye Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa kwanza mpaka 3, fuateni upendo na kutaka sana karama za Roho, hasa karama ya unabii. Kwa maana mtu yeyote anayesema kwa lugha hasemi na wanadamu, bali anasema na Mungu, kwa kuwa hakuna mtu yeyote anayemwelewa. Kwani anasema mambo ya siri kwa Roho. Lakini anayetoa unabii anasema na watu akiwajenga, kuwatia moyo na kuwafariji. Anenaye kwa lugha hujijenga mwenyewe, bali atoe unabii hulijenga kanisa. Ningependa kila mmoja wenu anene kwa lugha mpya, lakini ningependa zaidi nyote mtoe unabii, kwa kuwa yeye atoe unabii ni mkuu kuliko anenaye kwa lugha, isipokuwa kama kuna mtu akutafsiri, ili kanisa zima lipate kujengwa. Haleluya. Nimeamini kwenye maisha yangu ya huduma, moja ya karama mbili muhimu sana kwenye kanisa, karama ya kunena kwa lugha na karama ya unabii. Kwa mujibu wa maandiko haya, hizi ni karama za msingi kanisa kutafutwa au mtu binafsi. Kwa nini? Kwa sababu anasema karama hizi kwanza zinaweza zikamjenga mtu au zikalijenga kanisa. Mtu anaponena kwa nafsi yake anajijenga yeye mwenyewe, hata kama akili yake haitambui nini ananena, lakini roho yake inajengwa katika jina la Yesu. Anaponena kwa ajili ya kanisa kufikisha ujumbe kwa watu wengine, ujumbe huo unalijenga kanisa au unaujenga mtu mwingine. Kwa hiyo ndio maana utaelewa mantiki kwa nini karama hizi mbili ni muhimu sana kwenye kanisa la Kristo ili tuweze kujengwa. Ndugu, dunia hii ambayo imejawa na mambo mengi, tunahitaji sana maneno ya kutiwa moyo, kufarijiwa na kujengwa. Au wewe hutaki? Mimi nataka. Toka asubuhi mpaka jioni inapoenda kuisha, tunakutana na makorokoro mengi sana hapa.
Tunakutana na makorombezo mengi sana hapa. Wakati mwingine tunaweza tukafurahi hapa tukiwa kanisani. Ukirudi tu nyumbani unakutana na makorokoro kibao. Ukienda tu kazini kwako unakutana na makorokoro kibao. Ukienda tu kwenye kibiashara chako unakutana na makorokoro kibao. Tunahitaji kufarijiwa na Mungu. Tunahitaji kutiwa moyo na Mungu. Tunahitaji kujengwa na Mungu. Karama ya unabii na kunena kwa lugha zinafanya kazi hizo vizuri sana. Bwana asifiwe. Ya sita, Mungu ametoa karama za rohoni kuwakamilisha watakatifu. Kuwakamilisha watakatifu. Ameisema kwenye ule mstari, wa 12, kuwakamilisha watakatifu. Karama za rohoni zimetolewa kwa ajili ya kuwakamilisha watakatifu. Sasa utaelewa kwa mantiki ya maandiko haya, hatuwezi kukua kwenye level moja ya wokovu kwenda level nyingine bila huduma na karama za rohoni kudhihirika kwenye kanisa.
Amina.
Simple and clear. Utaelewa? Ili pia tuweze kuitenda kazi ya Mungu kwa ukamilifu, tutoke hatua moja kwenda hatua nyingine, lazima karama za rohoni zitende kazi juu yetu.
Amina.
Okay, hujanielewa. Ili uweze kutimiza wito ambao Mungu amekuitia, lazima karama za rohoni uwe nazo
Amen.
kwa ajili ya kusapoti kila ambacho Mungu amekuitia. Ndio maana utagundua hakuna mtume, hakuna nabii, hakuna mchungaji, hakuna mwinjilisti, hakuna mwalimu, hakuna mwimbaji ambaye amepewa karama moja tu. Anapewa za ziada nyingi kusapoti ule wito ambao Bwana amempa.
Amina.
Wewe unaweza ukajidharau kama mwimbaji, ukafikiria mimi nina karama ya uimbaji tu. Ninakuwekea kosa kubwa sana. Ndani yako una karama nyingi mno. Ndani yako yamkini kuna karama nzuri sana ya unabii inatenda kazi ndani yako. Na waimbaji wa Hema la Ushuhuda, ninatamani sana karama ya unabii itende kazi kwa wingi ndani yenu kwa jina la Yesu.
Amen.
Na kuna watu nimekuwa nikiwaona wana karama hiyo, lakini hawajaifungua mioyo yao kwa Bwana. Na Mungu anatamani kuwatumia. Mwenye masikio ya kusikia na asikilia kwa jina la Yesu. Mungu anatupa karama zaidi ya moja ili kusapoti ule wito ambao ametuitia katika huduma. Kwa hiyo utaelewa, hatutaweza kuitenda kazi ya Bwana kama hatuna karama. Huwezi kulitimiza kusudi la Mungu hapa duniani kama huna karama za rohoni. Maana Biblia inasema kwenye ule mstari wa 12, karama hizi na huduma hizi zimetolewa kwa ajili ya kuwakamilisha watakatifu. Si niko na watakatifu hapa? Ili tuweze kukamilika. Kukamilika ni safari ndefu, ni mchakato wa maisha yetu ya wokovu wanangu. Haukamiliki overnight. Umeamka asubuhi, labda umeomba sana, unasema asubuhi nitakuwa nimekamilika. Hamna. Hamna. Ukamilifu ni mchakato. Kipimo chetu cha ukamilifu ni Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe. Kipimo chetu cha kukua ni Yesu yeye mwenyewe. Anasema tunapaswa kukua kwa kipimo, kwa kina, kimo, mapana na marefu. Kwa hiyo utaelewa ni mchakato, ni mchakato wa muda mrefu. Ni mchakato. Kwa hiyo na mimi ninakuombea neema ya kukua kwa jina la Yesu. Lakini sababu ya saba kwa nini Bwana ameachilia karama za rohoni, utaelewa ni kwa sababu, andika hivi, ili kazi ya huduma itendeke. Andika, ili kazi ya huduma itendeke. Ili kazi ya huduma itendeke. Mungu ameachilia karama za rohoni ili kazi ya huduma iweze kutendeka. Anayesema hiyo kwenye mstari huo huo wa 12. Kwa mantiki hii ni muhimu ukajua Mungu amekuitia huduma gani. Je, wajua Mungu amekuitia huduma gani? Nauliza wanangu, Mungu unajua amekuitia huduma gani? Nauliza, Mungu amekuitia huduma gani? Je, wajua? Wajua huduma ambayo Mungu amekuitia? Kama hujui, hiyo ni hasara mojawapo, lakini tutaenda kuomba kwa ajili yako.
Amina.
Kama kuna huduma unatambua Mungu amekuitia, tambua kwamba bila karama za rohoni huduma hiyo huwezi kuitendea haki. Huwezi ukaifanya hiyo huduma vizuri.
Bila kuwa na karama za rohoni. Na utaelewa, bila karama za rohoni hatuwezi tukaifanya kazi ya Injili wanangu. Hatuwezi. Tutabaki kuwa na bla bla na maneno mengi. Nilifurahi mtumishi wa Mungu mmoja alisema hapa kwamba hatujafanya kazi ya Mungu ipasavyo. Kwa nini? Tunahitaji kujenga msingi mzuri wa kuomba karama za rohoni zifanye kazi kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo utaelewa kwamba ni kusudi na ni mapenzi ya Mungu karama za rohoni ziachiliwe katikati yetu ili tuweze kuifanya vizuri kazi ya Injili. Ushuhudiaji wetu wa Injili wa nyumba kwa nyumba ambao tumeplani kuufanya mwaka huu, mwishoni wa mwezi tunaanza ya operation ya miezi 6 ya Injili mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba. Hatutaweza kuifanya vizuri kama hatuna karama za rohoni. Ndio maana utagundua tangu mwaka umeanza tumekuwa tukiomba sana kwamba karama za rohoni, Mungu atupe karama za rohoni, Mungu atupe karama za rohoni. Kwa hiyo mwenye masikio ya kusikia anaweza akasikia jambo hilo kwa jina la Yesu. La nane, sababu ya nane kwa nini Mungu ameachilia karama za rohoni katika kanisa. Andika hivi: kumfahamu sana mwana wa Mungu hata kuwa watu wakamilifu. Kumfahamu sana mwana wa Mungu hata kuwa mtu mkamilifu. Kumfahamu sana mwana wa Mungu hata kuwa mtu mkamilifu. Yohana 17 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Kumfahamu sana mwana wa Mungu hata kuwa mtu mkamilifu.